Always, always, au umependa kutunyonya. This a US ambassador ambao yuko hapa Kenya anajulikana Shosho Mzee. Hao ndio wanachezea politics ya Kenya. Hao ndio wakusema kwa Kenya hapa. Si RUTO ndio anaongoza, huyu ndio anaongoza hapa. Na hao ndio tunaramba matako hao. Kwa sababu sisi wa Kenya ni maskini, tunaramba matako ya Amerika, tunaramba matako ya Europe, tunaramba matako ya China, tunaramba matako ya Japan, tunaramba matako ya India, tunaramba matako ya Russia, tunaramba matako ya wa nchi zote inatoka nje. Mpaka Germany tunaramba matako yao kwa sababu sisi ni maskini, kazi yetu ni kuramba matako ya wazungu. Kazi yetu ni kufuata nyuma wazungu. Kazi yetu ni kufuata wazungu. Tumewafuata hao ni Mungu. Tumewafuata dini zao, tumefuata lugha zao, tumefuata pesa yao, tumefuata nchi zao, tumefuata mpaka wanatuongoza hapa. Kila siku, kila kitu Kenya wanapata ni wazungu. Lugha English ni ya wazungu. Kufanya kazi wanajaa Europe, America, wazungu. Behavior wazungu. Kila kitu tumefuata. Hatuna vitu chetu tunaweza jivunia. Wanasema hivi kwa Twitter ametoa kuwa anaita ngani? Boniface Mwangi. Boniface Mwangi watu namjua. Boniface Mwangi anasema kwa Twitter yake amesema hivi: "This is how the US government collected billions of billions from Kenyans every year. Parliament should pass a law that embrace must refund 80% of the visa fee to an applicant if they do not get used a visa. We should stop this daylight robbery." Anasema this is how the US government collecting billions from Kenyans every year. Parliament should pass a law that ambassador must refund 80% of the visa fee to an applicant if they do not get used a visa. We should stop this daily robbery. Hiyo tweet imetweet na Boniface Mwangi kwa sababu gani? US wameongeza bei ya visa, wame increase bei ya visa ya Kenya, so ndio maana ametweet kitu kama hiyo. Hawa watu wanatunyona, hawa watu wanatunyonya, kunyonya, kunyonya.